Majina ni Isaac Baye, MCA Githioro Ward. Githioro Ward ni ng'ambo ile mnaona zile milima na hiyo damu ya Konoike Dam mmeambiwa kuhusu iko kwetu. Tumegawana hapo na Mheshimiwa Geshi. Damu hiyo ndio heaga nginya Gideon Moi mai. Na saa hii hata wakipea hiyo maji yote ikienda, for the first time mimi niliona general wa jeshi, Army General yule anaitwa Keter. Wakati mfereji ilikatika hapa aliweza kufika. Lakini hata akifika, they cannot even offer the solution of that road ambayo inashikanisha watu wa kwangu kwenda upande wa Murungaru. Kwa hivyo mimi tunasema kama MCAs na viongozi tukiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa Wanjiku, tutapambana na hao watu mpaka tuhakikishe mambo yamepatikana. La mwisho Mheshimiwa, miti imekatwa kwa ile mlima. Kwa hivyo hata nyinyi watu wa Nairobi mjitayarishe kwamba maji hamtapata. Wamekata miti, miti inapelekwa sijui hatujui hata ni wapi. Na kwa hivyo miti, saa hii tunavyoongea msitu yetu inaachwa bila miti. Na kwa very soon the area will go dry na tutahangaika sana na maji. Asanteni sana.
Asante sana. Thank you very much. Mheshimiwa Kungu.
Okay, asante. Your Excellency is the principal present, wageni wote, kwa sababu I observe the protocol. Mimi ningetaka kuleta pole zangu kwa Mheshimiwa Wanjiku na familia. Poleni sana. Najua nimekuwa huko nyumbani na tumeleta pole zetu. Mimi ningetaka kwa kifupi sana kuongeza mambo mawili, kwa sababu this is a national event and we have our national leaders present. Nitasema hivi kuhusu Kipipiri. Sisi tulipewa barabara na Methu alisema na His Excellency the President Uhuru Kenyatta. Barabara ya kutoka Captain kwenda Wanjohi, kwenda kwa Matu, kwenda Gita, kwenda Ndunyujeru. Hiyo barabara Kasongo na serikali yake wakatoa matinga, hatujui wamepeleka wapi. Watu wa Gita wameteseka miaka 3, sijui ni makosa gani walifanyia hii serikali. Sisi watu wa Kipipiri tulipewa milioni 300 kwa project ambayo ni kubwa sana Kipipiri, inaitwa Muhonia Water Project. Ina member more than 5,000 ya kupea watu maji pale Murungaru na pale Turasha. Wakatoa pesa. Watu wa Turasha na kwingine wanateseka na maji, hatujui walifanyia Kasongo nini. Sisi watu wa Kipipiri nasikia wanasimama wanasema wanajenga masoko. Ile soko moja tu ambayo tulipewa.
Wake alikuwa economist, alikuwa anajua jinsi ya kuweka pesa kwa mfuko. Wake alikuwa economist, alikuwa anajua jinsi ya kuweka pesa kwa mfuko. Rais wa nne alikuwa economist, alikuwa Uhuru Kenyatta. Sasa Riggy G, pahali tulikosea. How did we elect a botanist? Botanist, Your Excellency. Botanist hajui mambo ya watu. Sasa tunaambia botanist ati shule ati watoto wamefukuzwa. Mtu anatolewa hapa day school anaitwa Gilgil. Hata safiri namna gani, hata Roho Mtakatifu hakuna. So Your Excellency, you cannot trust a botanist to change the country. Mwisho, Your Excellency, mimi nimeona Moses Kuria akitusi watu. Na mimi ninauliza kamati ya National Cohesion and Integration ambayo inaongozwa na Reverend Kobia. Kobia, wewe huyo mtu ni wenu. Kobia ni Reverend. Kwa nini anaallow Kuria kutusi, anatusi Mheshimiwa Jane, anatusi Rigathi Gachagua? Mimi na wewe, huyo mtu ni wenu. Kobia ni Reverend. Kwa nini anaallow Kuria kutusi, anatusi Mheshimiwa Jane, anatusi Rigathi? Usidhani ya kwamba wewe ni mwerevu. Sisi tutafinya wewe pahali ambapo sitaki kusema tutafinya.
Asante sana. Hiyo mtu vile anaongea ni kama anazafinya. Ukiangalia mtu si mtu anaweza shinda kufinya. Mimi siko kwa hiyo maneno ya kufinya bishop, ni yule mtu ndiye atafinya. Na Mheshimiwa Kungu hapana jali. Hapana jali na hii mtu mwenye anasema anatupeleka Singapore. Kabla hajatufikisha Singapore, tutakuwa tumefikisha Yesu Sugoi. Barabara yetu ya kufikisha anasema anatupeleka Singapore. Kabla hajatufikisha Singapore, tutakuwa tumefikisha Yesu Sugoi. Barabara yetu ya kufikisha Sugoi iko na haraka kuliko yake ya kufika Singapore. Hiyo Singapore ataonea kwa.